Madaktari wameenda kupima, wamegundua kweli ni ujauzito. Sasa hatua iliyofuata ni ikabidi wapime kuona ni kitu gani ambacho kimebeba, kwa sababu kizazi cha huyu mama kilitolewa. Kwa hiyo ilibidi wapime waone ni kitu gani ambacho kimebeba. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Oh my God.
Hakuna tatizo kuu Bwana hawezi, hakuna mlima mrefu hawezi
Na haya ni maarifa ya Ki-Mungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Bwana Yesu na asifiwe sana mtu wa Mungu. Mahali popote ambapo umepata nafasi na neema ya kipekee sana kunisikiliza, namshukuru Mungu kwa ajili yako, namshukuru Mungu kwa ajili ya kila mmoja ambaye amekuwa mwaminifu kwa ajili ya kufuatilia mafundisho hapa madhabahuni, lakini pia kushiriki mifungo, kushiriki maombi, kushiriki sadaka na kila kitu ambacho kinaachiliwa kama maelekezo kutoka kwa Roho wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni mwaminifu. Zipo shuhuda mbili madhabahuni ambazo natamani sana nikushirikishe kwa siku ya leo, na ukizingatia kwa madhabahuni tumekuwa na mwendelezo mzuri sana wa kuhakikisha tunatengeneza na kuimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Kitu ambacho natamani nikuonyeshe ni madhara ya kuwa mbali na Mungu, lakini pia faida ya kuwa karibu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa mbali na Mungu hauwezi ukapata chochote. Ni hatari pia. Unaweza ukajikuta unahangaika kwenye vitu ambavyo ni haki yako kuvipata. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapokuwa karibu na Mungu, ni rahisi sana Mungu kukutendea, Mungu kukujibu, Mungu kuachilia mahitaji ambayo umekuwa ukiyaomba wakati wote. Na hili neno nimekuwa nikilifundisha mara kwa mara. Kitabu cha Wagalatia kwenye neno la Mungu, Wagalatia 6 mstari wa 7, kwamba Mungu hadhihakiwi, chochote ambacho unakipanda ndo utakachokivuna. Chochote unachokipanda ndo utakachokivuna. Na nitapata neema wakati mwingine ya kufundisha kuhusiana na mbegu. Mbegu unachotakiwa kukipanda kwa ajili ya maisha yako, unachotakiwa kupanda kwa ajili ya watoto wako, unachotakiwa kupanda kwa ajili ya uzao wako, kwa ajili ya kazi, na chochote kile ambacho natamani Mungu aingilie kati na kukusaidia. Sasa kwa sababu neno hili limekuja kwa wakati, ziko shuhuda ambazo tumekutana nazo madhabahuni. Na hizi shuhuda, kati ya shuhuda nyingi sana, kuna hizi shuhuda mbili za wamama wawili kwa nyakati tofauti. Kuna mama mmoja ambaye alikuwa kanisani kwa kipindi kirefu sana. Huyu mama amekuwa akifanya utani, naweza nikasema amekuwa akifanya utani kwenye kipindi cha kutoa sadaka, ule utaratibu wa kutoka kwenye kiti chako unaenda mbele kutoa sadaka. Yule mama amekuwa hatoi sadaka. Sio kwamba ni maskini, sio kwamba hana kitu. Amekuwa akifanya vitu vya kumdhihaki Mungu. Anahisi kwamba hakuna kitu ambacho kitaleta athari kwenye maisha yake bila yeye kujua. Nisikilize nikwambie kitu. Huyu mama amekuwa akienda mbele na mkono mtupu, ameukunja mkono. Akifika kwenye chombo cha sadaka amekuwa akiachilia ule mkono, halafu anatoka anaendelea. Amekuwa akifanya hivyo mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa mara. Yaani karibia mara zote amekuwa akifanya hivyo. Na huu utaratibu umekuwa ukienda kwa muda mrefu sana. Huyu mama alikuwa ni mjamzito. Alifanikiwa kupata ujauzito. Akaendelea pamoja na ujauzito alionao, lakini aliendelea na ile tabia hivyo hivyo. Si kwamba hana kiwango chochote cha pesa, nisikilize vizuri, lakini ilikuwa ni tabia ambayo imejengeka. Na kwa bahati mbaya sana, chochote kibaya ambacho kinaingia ndani yako huwa ni kwa ajili ya kuleta uharibifu, na adui anakuwa anapanda hiyo shida kwa ajili ya kukuangusha mbele ya safari. Wewe unaweza ukawa unahisi unafanya tu kitu cha utani cha kawaida, kitu ambacho hakina madhara, lakini kina madhara makubwa sana. Huyu mama alipata ujauzito, alifanikiwa kupata ujauzito, akaendelea kwa kipindi chote, miezi yote, mpaka inafika siku ya kujifungua. Huyu mama alienda hospitali. Madaktari walimpokea pale hospitali, wakafanya taratibu zote, lakini muda wa kujifungua, cha kushangaza, kitu ambacho kilishangaza watu wote ni kwamba hakuna mtoto aliyetoka kwenye lile tumbo zaidi ya upepo. Naweza nikasema ni kama hewa. Hiki kitu kilishangaza sana madaktari. Kilimshangaza sana huyu mama. Hakuelewa ni kwa nini jambo hili limetokea. Hizi sio stori za kutunga, shuhuda za madhabahuni. Hakuelewa ni kwa nini jambo hili limetokea. Kitu kilimshangaza sana. Badala ya kujifungua mtoto, akashangaa anajifungua hewa, yani anatoa hewa. Upepo ndo unatoka kwenye tumbo lake, unatoka tumboni kwake, mpaka tumbo likabaki dogo kabisa kabisa. Ilikuwa naweza nikasema ni kama historia kwenye ile hospitali. Ilikuwa ni kitu cha kushangaza kabisa. Ilikuwa ni kitu ambacho hauwezi ukakielewa kirahisi. Basi hiyo siku ilipita na ikawa tu hivyo, kwa sababu hakuna kitu ambacho kiliendelea pale. Ilibidi waruhusiwe nyumbani, wakaondoka. Huyu mama alikuja kuanza kutafakari taratibu, na ndiye aliyekuja kushuhudia jambo hili.
Akijutia kwa kipindi chote ambacho amekuwa akitoa sadaka hewa madhabahuni. Alijutia, na Roho wa Mungu alimkumbusha kwamba kwa nini kitendo kile kimetokea, kwamba kwa nini amejifungua hewa. Roho wa Bwana alimkumbusha. Unajua Mungu ni mwaminifu sana. Alimkumbusha. Huyu mama akaja akashuhudia, akasema najuta, nimekuwa nikifanya hivi kwa muda mrefu sana, nimekuwa nikifanya hivi kwa kipindi kirefu sana, kumbe nimekuwa nikimdhihaki Mungu. Na hili neno ndo likaja kwenye Wagalatia 6:7 kwamba Mungu hadhihakiwi, chochote kile unachokipanda ndo utakachokivuna. Chochote kile unachokipanda. Sasa sijui ndugu yangu, wewe unaendelea kuishije maisha yako na Mungu? Sijui wokovu wako unaishi nao vipi? Sijui kama bado unamtania Mungu. Sijui kama bado unadhihaki wokovu. Sijui kama bado unachukulia kawaida sadaka. Sijui kama bado unachukulia kawaida mifungo. Sielewi. Lakini unachokipanda leo ni lazima ukivune kesho. Hiyo ni kanuni ambayo ipo tu, haikwepeki. Ni lazima ukivune. Nilikwambia nitakupa shuhuda mbili. Sasa kuna huu ushuhuda wa pili ambao pia ulishangaza watu wengi sana. Ulishangaza watu wengi sana ushuhuda. Tunabaki hapo hapo kwenye Wagalatia 6:7. Mungu hawezi kudhihakiwa kabisa. Chochote unachokitenda leo, matokeo yake ni kesho. Unachokitenda leo. Na nimejikita kwenye swala la sadaka ili uweze kuelewa nguvu ya sadaka. Uweze kuelewa nguvu ya sadaka. Mungu akusaidie uweze kuelewa jambo hili. Kuna mama mwingine pia madhabahuni. Huyu mama katika kipindi cha ujana wake alipata changamoto, alipata shida ya kizazi. Kwa hiyo ilikuwa ni kama ugonjwa, vitu vingi vilijitokeza pale, ilibidi madaktari watoe kizazi chake, yani walimsafisha kabisa. Akabaki yeye kama yeye, akabaki ni mtu ambaye hawezi tena kuconceive, hawezi kupata uzao, hawezi tena kubeba mimba, yani ikawa iko hivyo. Kwa hiyo akawa tu anaishi kawaida na amezoea hiyo hali. Huyu mama, nisikilize nikwambie, huyu mama aliamua kujijengea utaratibu wa kuachilia sadaka madhabahuni. Aliamua kuweka uaminifu wa kutoa sadaka madhabahuni. Na hiki kitu aliamua kufanya iwe desturi, iwe mfumo wa maisha yake kabisa kabisa. Kumbuka ni mama ambaye tangu kipindi cha ujana wake alitolewa kizazi kwa changamoto ambazo alikutana nazo. Na huyu mama aliingia mpaka kwenye ndoa. Nisikilize vizuri. Aliingia mpaka kwenye ndoa. Mahangaiko ya muda mrefu yakaendelea, watoto hawapatikani, hakuna mtoto anapatikana. Ilibidi tu huyu mama aje amwambie ukweli mume wake. Akamwambia ukweli kwamba kuna hiki na hiki ambacho kimetokea kwenye maisha yangu, na ndio maana kuna hii hali ambayo inaendelea. Tunamshukuru Mungu kwa sababu hata mume wake alikuwa ni mwaminifu, hakuamua kuchukua hatua ya kumkataa. Wakaendelea kumwomba Mungu. Lakini mama, kitu ambacho alikizidisha zaidi, aliendelea kumtafuta Mungu kwa njia ya matoleo, kwa njia ya sadaka, sadaka zake madhabahuni. Hiki ndo kitu ambacho alikizingatia sana. Kitu ambacho kilikuja kushtusha watu wengi sana ni siku ambayo huyu mama alibeba ujauzito. Watu walijiuliza sana, imekuwaje? Mume wake alishangaa, imekuwaje? Familia yake, watu waliokuwa wanamjua walishangaa, hawakuelewa, imekuwaje? Imekuwaje kabeba ujauzito? Na watu hao hao ndo alishiriki kumpeleka hospitali na kizazi kilitolewa. Nataka nikupe ushuhuda uweze kuelewa kitu. Kwa sababu hawakuamini, ilibidi wampeleke hospitali. Walihisi huenda tatizo lingine kubwa labda litatokeza mbele. Walimpeleka huyu mama hospitali. Ripoti ya madaktari, I say, nye Mungu ni mwaminifu sana. Tunaposema kwamba hakuna gumu kwake, aminini kwamba hakuna gumu kwake. Natamani huu ushuhuda ubadilishe maisha yako, kwamba hakuna gumu lolote ambalo Mungu anaweza akashindwa kulifanya kwenye maisha yako. Hakuna. Hakuna kabisa. Sijui unahitaji nini kwenye maisha yako. Sijui unahisi umefika mwisho wa jambo gani kwenye maisha yako, ati kwamba huwezi kuendelea mbele, kwamba hauwezi tena kupiga hatua, kwamba umefika mwisho, umekata tamaa kabisa, hakuna tumaini. Sikiliza nikwambie kuhusu huu ushuhuda. Ni ushuhuda ambao ulitoa watu wengi sana machozi. Watu hawakuelewa. Huyu mama alipelekwa hospitali upya kabisa, akafanyiwa uchunguzi, ni kitu gani ambacho kipo tumboni, maana inaonekana ni ujauzito. Madaktari wameenda kupima, wamegundua kweli ni ujauzito. Sasa hatua iliyofuata ni ikabidi wapime kuona ni kitu gani ambacho kimebeba, kwa sababu kizazi kilitolewa. Kizazi cha huyu mama kilitolewa. Kwa hiyo ilibidi wapime waone ni kitu gani ambacho kimebeba. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Oh my God.
Nyie kuna shuhuda kubwa. Mungu akiamua kutenda kwa watu wake, Mungu akiamua kufanya kwa watu wake. Mungu atusaidie sana. Tusipoteze tumaini. Tusipoteze tumaini kabisa katika kumwamini Mungu. Madaktari walipiga picha, kuna picha huwa wanazipiga. Walipiga picha kwenye tumbo. Picha ilitoka, ile mimba imeshikiliwa na mikono miwili. Yani na kushuhudia huu shuhuda nasisimka mwenyewe. Mikono miwili ilikuwa imeshikilia ile mimba. Madaktari wanashindwa kuelewa hii mikono ni ya nani na imetoka wapi. Ni mikono, listen, nisikilize. Sijui nikwambie nini uweze kuelewa hiki. Mikono miwili imeshikilia ule ujauzito kabisa kabisa. Wakapiga picha mara ya kwanza, ni kama hawakuelewa kitu. Wakapiga picha tena. Yani walijitahidi sana kama madaktari, walijitahidi sana kufanya uthibitisho kabla ya kutoa majibu. Lakini kila wakifanya tena, kila wakijaribu tena, kila wakijaribu njia nyingine, matokeo yanatoka yale yale. Kuna mikono miwili ambayo imebeba mimba bila kizazi. Roho wa Bwana akamkumbusha huyu mama juu ya sadaka zako madhabahuni, juu ya namna ambavyo amekuwa akimtegemea na kumtumaini Mungu, juu ya namna ambavyo amekuwa akimtumikia Mungu kwa uaminifu, juu ya namna ambavyo amekuwa akijitoa kwa ajili ya kazi ya Bwana. Na ndio maana siku zote nimekuwa nikisema, unavyofanya vya Mungu, Mungu anafanya vya kwako. Unavyojitoa kwa ajili ya Bwana, Bwana anajitoa kwa ajili ya mambo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hadhihakiwi. Wagalatia 6 inatuambia hivyo. Unachokipanda ndio utakachokivuna. Sasa huenda umefika level ya kukata tamaa, ni kwa sababu wakati mwingine ya matendo na mfumo wa maisha ulionao, aina ya maisha unayoyaishi yanakupelekea wewe mpaka kukata tamaa. Lakini ukiamua kuchukua hatua ya kumtegemea Mungu na kumtumaini Mungu na kuzifuata kanuni zote ambazo zimekuwa zikiachiliwa madhabahuni. Tunazungumza sana kuhusiana na kufunga, lakini bado umekuwa ukichukulia swala hili kawaida. Asa tufanye nini zaidi? Sijui. Tunazungumza sana kuhusiana na swala la kuomba na kuamka usiku kuomba, kutengeneza ratiba za maombi, lakini still bado umekuwa busy na mambo yako, unachukulia vitu kawaida. Tufanye nini zaidi? Tumekuwa tukizungumza sana kuhusiana na swala la sadaka. Angalia hizi shuhuda mbili, namna ambavyo sadaka zimewasaidia, namna ambavyo sadaka imemsaidia mama huyu, na sadaka hiyo hiyo ambayo huyu alikuwa akitoa hewa imemletea shida. Tumezungumza sana kuhusiana na kanuni mbalimbali za kufuata madhabahuni. Tunavyosema Mungu hadhihakiwi, unachopanda utavuna, ni Biblia inazungumza. Sio kanisani kwako unaposali, sio kwenye madhabahu ya siri za Biblia, ni Biblia yenyewe ndio inazungumza hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi shuhuda zibadilishe maisha yako. Amua kubadilika. Acha kumtania Mungu. Acha kufanya masihara na wokovu. Acha kuchukulia kawaida wokovu. Mungu anajibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Mungu akusaidie sana.